Kuandaa kitalu cha miche ya pilipili. Kuandaa kitalu kizuri huchukua muda, lakini kuna faida. Katika kitalu kilichoandaliwa vizuri, takribani mbegu zote huota na miche yote huwa na urefu sawa. Hii ndio sababu unapohamisha miche unajikuta umeanza na mimea yenye afya ambayo itaweza kustahimili viumbe vamizi na magonjwa. Wakulima ambao wamezoea kutumia mbegu za mboga zenye ubora duni hupanda mbegu nyingi mno mara ya kwanza wanapotumia mbegu bora. Hili ni tatizo kwa sababu kutakuwa na miche mingi mno itakayokuwa mirefu na miembamba, hivyo kuwa hatarini kuvunjika wakati wa kuhamishwa. Katika video hii tutajifunza jinsi ya kuandaa kitalu cha pilipili kitakachokupa miche thabiti yenye afya. Kitalu bora huanza kwa mbegu nzuri. Tumia mbegu zinazotokana na mimea inayostahimili magonjwa. Waulize maafisa wa kilimo aina za kutumia au wasiliana na muuzaji mbegu unayemwamini. Hebu tuone anavyofanya Rita Nabadi kutoka Grand Popo kusini mwa Benin, anavyofanya ili kuwazuia wadudu kula mbegu katika kitalu chake.
Aleke mi wɔna afia ɖoa, ne mi ku afia, mi dzranɛ ɖo, mi tsana enukuiwo le eme. Ye afia ɖeɖe kpoe nɔna enua me na mi. Voa
Huwa tunachukua jivu, tunalichunga na kuondoa uchafu wowote ili kuwe na jivu laini.
Keŋgbɔ mi blibɔnɛ kudoe.
Tunachanganya mbegu na jivu kabla ya kupanda. Tukitandaza jivu katika mistari ya kupandia mbegu, wadudu hawawezi kula mbegu. Harufu ya jivu huwafukuza wadudu.
Enuku ke mi le vɔ, ŋgba te ɖuna nuku o. Ye huhwɛ afia be huhwɛa nyana bibiviwo dzo.
Ikiwa una shamba dogo ambapo unataka kupanda pilipili, unaweza kununua trei za mbegu kutoka katika duka la vifaa vya kilimo. Unaweza kutumia trei hizi zaidi ya mara moja. Kama una shamba kubwa, ni bora kututa mbegu za pilipili kwenye kitalu. Kwa vile miche huhitaji maji mengi, unashauriwa kufanya kitalu chako karibu na chanzo cha maji. Itakuwa rahisi kuhamisha miche ikiwa imekuzwa karibu na shamba lenyewe. Tayarisha vizuri sehemu unapotaka kuweka kitalu chako, jinsi anavyoeleza Filipe Hausu.
Ɖɔ kpɛvi kpɛvi nɛ lɔ ɖo mi mɔ aɖɔ lɛ ɔ, mi tun aɖɔ lɛ, mi ɖe mi ɖo machine bo na kpɔn aɖɔ nu e ɖo aɖɔ mɛ ǎ. Mi ɖo machine ǎ. Donc aɖɔ lɛ ɔ, aɖɔ lɛ mɛ wɛ nématode ɖe nu e ɖɔ mi ɖe ɔ ɖe nɔ ayigba mɛ lɛ, aɖɔ lɛ go wɛ nɔ cí. Bɔ ɖo fínɛ fɛɛ.
Kwa kuvuruga udongo, tunaondoa aina zozote za mizizi iliyomo kwa sababu hatujui kama ni vyanzo vya viumbe vamizi.
Mi bɛ bǐ sɛ ɔ, awutu azɔn ɖe ɖo aɖɔkún lɛ mɛ ɔ, yě ná tɔ́n ɖo ayigba mɛ ǎ. Ɖó mi nɔ bɛ́ sɛ lɛ nɛ, ɖó mi tunwun nǔ ɖe yi wa nǔ e nyí ǎ. Nǔ ɔ́ nɛ́.
Fanya kitalu kiwe cha upana wa mita 1 ili uweze kufanya kazi bila kukanyaga kitalu chenyewe. Unaweza kukifanya kirefu utakavyo. Sawazisha kitalu chako ili kuzuia utiririkaji wa maji unaoweza kusomba mbegu zako. Katika ardhi iliyoinama, vitalu vifupi huwa bora ili kuzuia mitiririko ya maji. Mwagilia kitalu maji ya kutosha kabla ya kupanda. Filipe anaongeza samadi ya kuku kwenye udongo wake wenye mchanga mwingi na upungufu wa rutuba kabla ya kuchora mistari. Pia unaweza kutumia mboji, samadi ya ng'ombe au mbolea nyingine asili, jinsi anavyofanya Martin Susu wa Kome.
Ke ŋuti ye mu sɔ agutɔwo be mía Tutugbã ne wo
Ninatumia kinyesi cha popo kwa sababu ukichanganya na mbegu, mbegu zitaota vizuri na miche itakuwa thabiti sana kwa sababu ya virutubisho vilivyomo. Vilevile, mbolea ya popo haiongezi magugu kwenye kitalu. Kwa upande mwingine, samadi ya ng'ombe huwa na mbegu zinazoweza kuota. Hii ndio sababu huwa tunatafuta kinyesi cha popo.
Nuku ke wosɔ do gumea ye do mi dzina gutɔ be mía la sɔ wɔe. Enya ye wa.
Chora mitaro isiyo na kina kirefu ukitumia kijiti. Mitaro inafaa kuwa sambamba na upande mfupi wa kitalu na iachane kwa sentimita 15. Weka mbegu chache kwenye kila mtaro. Ukitumia mbegu nzuri, karibu kila mbegu itaota. Kwa hivyo, hakikisha unaacha nafasi ya kutosha katika kila mbegu. Usiweke mbegu nyingi mno kwa sababu itaashiria kuwa miche mirefu, miembamba na isiyothabiti. Mboga mboga nyingi huwa na mbegu ndogo zinazofaa kupandwa juu juu ya ardhi. Rashia udongo laini ili kufunika mbegu. Mwagilia maji tena baada ya kupanda. Funika kitalu na majani au makuti ili udongo ubaki na unyevu na ili kuzuia mbegu isiathiriwe na mmomonyoko unaotokana na mvua au unapomwagilia maji.
Ne wonya gblɔ be babakɔn le fi ke ye wodza do
Ikiwa unajua kwamba kuna mchwa mahali unapotaka kupanda miche, usiweke makuti moja kwa moja ardhini ili mchwa wasiharibu kitalu chako.
va lia enua dzi ba sɔ nua sɔ gblẽ na wo. Egba na be
Mwagilia kitalu maji mara mbili kila siku. Baada ya takribani siku 8, miche ya pilipili itachipuka. Ondoa matandazo kwa utaratibu ili using'oe miche kimakosa. Ili kusaidia miche iweze kustahimili joto la jua polepole, Martin anatengeneza kivuli. Kila wiki anaondoa makuti kadhaa hatua kwa hatua ili kufikia wakati wa kuhamisha. Miche itakuwa imekuwa thabiti. Katika msimu wa mvua, unaweza kuhamisha miche baada ya wiki 2 au 3. Kwa vile miche huumia sana wakati wa kiangazi, unashauriwa uihamishe ikiwa imetimiza wiki 4 hivi. Sasa kwa vile tumeona jinsi ya kuandaa kitalu, hebu tuone masuala mengine ya kuzingatia. Ili kufanya miche iwe thabiti, Filipe anafanya mitaro midogo kati ya miche. Kila baada ya wiki anajaza samadi ya kuku kwenye mitaro hiyo. Kwa kufanya hivyo, anazuia samadi mbichi ya kuku isiguze miche kwa sababu inaweza kuichoma. Ikiwa ukuzaji wako wa awali ulisumbuliwa na nyugunyugu au magonjwa, kuna njia kadhaa za kusafisha ardhi. Mbinu nyingi hutegemea joto kuua viini. Unaweza kuchoma mabaki ya mimea kwenye kitalu chako au utumie njia bora anavyoonyesha Basil Abigail kutoka Grand Popo.
Mi sɔna tonneau ne mi gbadza wɔa stérilisation kpe wa, mi sɔna tonneau, mi dzrana kpoa dzi ɖo kekeŋ la wɔ nuwo kekeŋ la sɔ enu ya
Baada ya kuandaa kitalu, tunaweka pipa kwenye moto. Katika pipa hiyo tunachanganya changarawe na mbolea. Tunaacha mseto huo upate joto kwa muda, halafu tunautandaza kwenye kitalu na kisha tunamwagilia maji kabla ya kupanda.
Mi kpɔna be dzezo, ne dzezo vɔa, mi lɔnɛ sɔ dana ɖe ye mi va kɔna ɖo kpoa dzi kugbe la wu siwi. Mi wu siwi kpoa, mi va vana nua ɖo dzi, mi zena flia asɔ nuku ke mi dza va ava ɖe dzi.
Koroga udongo huo mara kwa mara ili joto liingie sehemu zote na kuua viini. Udongo unafaa kuwa joto kabisa, joto kiasi ambacho huwezi kugusa. Mwaga udongo moto juu ya eneo la kitalu. Udongo wa chini pia unapashwa joto na hautakuwa na viini vyovyote. Baada ya takribani nusu saa, angalia kama udongo wa chini umepoa kidogo.
Ili joto lisiharibu mbegu za pilipili, mwagilia kitalu maji kabla ya kuchora mistari na hatimaye kupanda. Ili kuzuia mbegu kugandamana, Basil anachanganya mbegu na kiasi sawa cha mchanga laini kwenye bakuli. Wakati wa kupanda, anatenganisha mbegu zote zilizoshikana ili kila mbegu iwe na nafasi ya kuwa mche wenye afya. Funika kila mstari wa mbegu kwa kiasi kidogo cha mseto wa udongo na mbolea uliopashwa moto. Mbali na viini, viumbe wengine pia wanaweza kuharibu miche yako. Linda miche dhidi ya wadudu na wanyama. Viwavi, panzi, kuku na mbuzi wanapenda sana kula kuonjaonja miche kwenye kitalu. Kagua kitalu chako angalau mara moja kwa siku. Kwa sababu vitalu vidogo inawezekana kuwaondoa wadudu kwa mkono. Njia bora zaidi ya kulinda miche yako usiku na mchana ni kwa kuzingira kitalu chako na chandarua. Hakikisha kwamba umekifunga vizuri ili kuzuia upenyo wowote. Kwa hivyo, tumejifunza nini? Ili kuandaa kitalu, chagua eneo ambapo unaweza fikisha maji kwa urahisi. Tumia mbegu bora. Hakikisha kitalu kina upana wa mita 1 ili uweze kufikia miche kwa urahisi. Fanya mitaro midogo kila baada ya sentimita 15. Usipande mbegu nyingi mno pamoja, la sivyo utapata miche miembamba dhaifu inayoweza kuvunjika kwa urahisi unapohamisha. Zuia kitalu kisipigwe na jua wala mvua kali kwa kukifunika kwa majani, makuti au kuweka matandazo. Linda miche dhidi ya wadudu na wanyama kwa kuizingira kwa chandarua. Hamisha miche ikiwa katika umri mzuri. Miche thabiti yenye afya ndiyo mwanzo mzuri wa mimea yenye afya na zao.